Asilimia kubwa ya watu wengi wanatambua msemo huu unaosema ogopa sana watu wa pori, na moja kwa moja watu hawa ndio hatari zaidi. Na leo hii kuna hii hapa video ambayo Alikiba ameshare na sisi moja kwa moja kupitia Snapchat, na video hii kuna kitendo ambacho Alikiba amekifanya. Watu wengi wanasema kumbe ndio maana Alikiba inakuwa ni ngumu sana kutulia na mwanamke mmoja. Unajua hadi sasa hivi Alikiba amezaa na wanawake zaidi ya watano, lakini pia mwaka juzi no 2018 pale Alikiba alifunga ndoa, na kwa bahati mbaya sana ndoa hii Alikiba na Bi Amina imedumu miaka mitatu tu kuanzia 2018 pale hadi 2021 pale ambapo Bi Amina alianza kuhitaji talaka moja kwa moja kutoka kwa Alikiba. Kumbe kuna vitu mbalimbali ambavyo Bi Amina alishindwa kabisa kuvumilia, kwa sababu Alikiba ana vitabia ambavyo sisi wa Tanzania pengine inakuwa ni ngumu kutambua, kwa sababu Alikiba vitu vingi sana vinakuwa ni vya chini chini, lakini sasa hivi ni kama ameanza kuonesha makucha yake kwamba yeye ni mtu wa aina gani. Unajua kwa hapa Tanzania asilimia kubwa ya watu wengi wanatambua kwamba Diamond Platnumz peke yake labda pengine ndio mtu ambaye hajatulia, kwa sababu Diamond zamani alikuwa ni mtu ambaye anabadilisha sana wanawake huyu na huyu, lakini kuanzia mpate Zuchu hapa 2021 kidogo kuna hafadhali kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ametulia, lakini Alikiba taratibu kabisa ameanza kuonesha makucha yake, na watu wengi wanasema Alikiba inaonekana ni mbaya zaidi, na hadi sasa hivi inaonekana ametembea na wanawake wengi sana. Of course leo hii kuna hapa video ambayo Alikiba ameiposti moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na video hii inamuonesha Alikiba akiwa na Lulu Diva hapa, na ukitazama vizuri kabisa ni kama Alikiba alikuwa anatamani au anaomba busu la Lulu Diva. Sasa watu wengi wanasema Alikiba hili ni jambo ambalo pengine amelifanya hadharani, na sisi wa Tanzania tunajua kabisa kwamba Alikiba ni baba wa watoto kadhaa, hivyo kufanya jambo hili ni wazi kabisa pengine Alikiba ni mtu ambaye hajatulia na ni mtu ambaye akiwa na mwanamke yoyote anaweza kufanya jambo lolote lile. Unajua hizi ni comments pia za watu mbalimbali. Watu wengi wanasema jamani, Alikiba ukimtazama utahisi ni mpole sana, lakini kwa video hii ambayo tumeiona leo na vitendo ambavyo mbalimbali Alikiba huwa anafanya, ni wazi kabisa kwamba Alikiba kuna kitu ambacho anacho. Sasa hii si mara ya kwanza. Huu mwaka kuna video moja ambayo ilimuonesha Alikiba na Nandy, na pia ikimuonesha Alikiba na Fina, na ikimuonesha Alikiba na huyu nani anaitwa Ruby I think. Sasa hiyo ni moja kwa moja utatambua kwamba Alikiba ni mtu ambaye hajatulia kabisa, na hiyo ndio jambo linaongelewa sana. Basi itazame kwa makini kabisa hii hapa video na utatoa komenti yako yoyote kuhusiana na vitendo hivi ambavyo pengine Alikiba anavifanya akiwa na wanawake mbalimbali. Unajua kwa sasa hivi inasemekana kwamba asilimia kubwa ya marafiki wa Alikiba ni wanawake. Basi hapo kuna hatari ujue. Basi pengine tulikuwa tunamsingizia Diamond Platnumz na kuona kwamba hajatulia, lakini sasa hivi Diamond Platnumz wa watu amekaa zaidi ya miaka mitatu minne hajatubadilishia mwanamke hata mmoja. Zaidi zaidi yupo yeye pamoja na Zuchu na wanazidi kuenjoy zaidi, lakini kwa Alikiba huko ndo hivyo, anaanza kuonesha makucha yake na vitu kama hivyo. Basi hapo chini kushukuru sana, utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.
I was waiting for that kiss. I was waiting for that kiss.
Yeah.
I I was waiting for that kiss. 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 I was waiting for that kiss.